Kiufundi wao wataalamu wenyewe kuna vitu wanakuwa wameset vinaitwa auto reclosure, kwamba ile inakuwa ina sense inapotokea shida au fault
Mm. Mm.
Mm.
sehemu fulani. Labda niwatolee mfano. Samahani.
Okay.
Kuna kipindi ilisuka kwamba kunguru anasababisha umeme ukatike da, ilikuwa habari kubwa sana.
Nakumbuka hiyo.
Yes, maana yake ni nini?
Mm.
Waliweka vile, lakini kimsingi ni kwamba umeme uko sensitive. Uko sensitive kwa sababu ni hatari.
Mm.
Huu umeme umesafiri, nazungumzia zile nguzo ambazo zina nyaya tatu za umeme mkubwa, zimesafiri umbali mrefu. Sasa zile ikitokea labda kuna shida, labda sehemu kama hivyo watu wamechoma moto, waya huko chini au nguzo imekatika, zile zina detect fault, yani zinahisi kuna hatari na zinakata nini?
Mm.
Zinaondoa umeme.
Mm.
Sasa vile vile hata ikitokea mti, labda tawi la mti limekuwa limefika kwenye ile line, likigusa inapelekea umeme unakatika. Sasa kuna vifaa wanakuwa wamefunga labda katikati ili tusije tukaathirika wote.
Mm.
Let's say labda kutokea Isaka, kutokea pale hapa Buzwagi kwenda Isaka, wanakuwa wamekifunga hapo katikati. Kwa hiyo ina maana hata kama ikitokea fault kule Isaka, labda tawi limegusa mti, badala ya umeme kutoka moja kwa moja utatoka, lile tawi litaachia,
Mm.
Mm.
umeme utarudi. Kwa hiyo ni kama vile inakuwa inakata na kurudisha automatic.
Okay.
Yes. Unless kama itakuwa ni fault kubwa ikawa imeshikilia, ndio itaachia moja kwa moja na umeme utakatika. Kwa ukweli hali zinatokea hivyo, lakini ni kutokana na fault ndogo ndogo.
Mm.
Ah, okay.
Yes.
Tunapozungumzia swala la uhujumu wa miundombinu, umesema kuna watu wengine wanaenda kuiba material ambayo yanapatikana kwenye transformer, kwa maana zile kopa na vitu kama hivyo. Kuna watu wanajiuliza mpaka sasa hivi bwana Jimmy kwamba transformer yetu tukiiona tulivyokaa tu wenyewe kwanza inatisha.
Yeah.
Kwamba ni hatari, unaweza kugusa pale ukalipuka ukapoteza maisha.
Mwendo. Mm.
Watu wanawezaje kufika pale? Ama ndani kuna watu wanahujumu wenyewe ndani kwa ndani ambao wana taaluma hii? Mm.
Watu wanafika. Sasa kujua kwamba wanafika ni kina nani ndio swala ambalo linaendelea kufanyiwa kazi mpaka sasa hivi.
Mm.
Lakini kweli transformer ni hatari. Hiyo haimaanishi kwamba vile vitu si hatari.
Mm.
Kweli vinawekewa mazingira ya usalama kwa namna fulani, hata wanaokuwa yale mazingira wasidhurike. Lakini it's obvious mtu anayefika pale ni anajua nini anachoenda kukifanya. Yaani kwa maana nyingine ana taaluma fulani au ana uelewa fulani juu ya kile anachoenda kukifanya. Lakini kiukweli transformer ni hatari, na kweli sisi tunawatafuta, na kweli serikali inafanya juhudi kujua ni watu gani wanaofanya huo ubadhirifu.
Mm. Yeah.
Yes.
Na hali ikoje kwa ubadhilifu huu hapa Kahama kwenye hizo ishu za kuiba hivyo vitendea kazi kwenye transformer?
Hali si nzuri kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea jumla ya transformer 74 tayari wameshafika wakakata. Yes, wakahujumu.
Wakahujumu.
Na unaweza ukaona kwamba zikifika idadi ya hizo transformer, kiukweli unajua kabisa huyu mtu anayefanya hivyo amedhamiria, labda ana lengo fulani. Kwa hiyo kimsingi hali si nzuri, na hapo hapo naomba nitoe rai tu kwa wananchi, tushirikiane. Hii miundombinu ni yetu sote. Unapoona mtu amefika kwenye ile miundombinu anafanya shughuli, una haki na wajibu wa kumuuliza unafanya nini, kwa sababu haya matukio yanafanyika mara nyingi usiku.
Mm.
Sasa kimsingi ni ngumu kwa wataalamu wa TANESCO usiku wa manane waende kwenye transformer wafanye shughuli zao. Kwanza wakifika watakuwa na vitendea kazi, watakuwa na vitambulisho, lakini pia watakuwa na usafiri wa shirika. Lazima uidentify. Sasa unaweza ukashangaa tu mtu amefika pale kienyeji ana ile wanaita nini ile kata ile.
Mm.
Mm.
Tuna haki ya kulinda kwa sababu serikali inatumia gharama kubwa kufikisha hii miundombinu na hata ulinzi wake pia ni mkubwa.
Mm.
Kuathirika kwake madhara yake ni makubwa kwa sababu inapelekea watu wengi wanakosa huduma kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ningependa kutoa wito wananchi tushirikiane tuweze kuilinda, na tutatoa namba kwa ajili ya watu kuwa wanatoa taarifa muda wowote.
Moja ya sababu ambayo inasababisha umeme kukatika sana ni mabadiliko ya tabia nchi, lakini haya tumeyashuhudia kwa tuseme miaka ya hivi karibuni tu.
Mm.
Kipindi cha nyuma changamoto kama hii ilikuwepo. Ni kwa nini yani TANESCO bado hii imeendelea kuwa changamoto mbali na jitihada zote ambazo mmekuwa mkizifanya?
Asante. Labda naomba nizungumzie hapa miaka ya nyuma, sijui tunazungumzia ipi, ila sasa nizungumzie ile miaka ya nyuma ambayo mimi naifahamu sasa
Mm. Eh. Eh. Okay, hiyo hiyo hiyo.
ya uwepo wangu ile.
Eh.
Ehe. Kwanza kabisa tutakuwa hatutendi haki tusipokubali kwamba hali ya umeme kwa wilaya yetu ya Kahama imeimarika.
Mm.
Sio kwamba tunasifia au tuko tunananilia, lakini kwa wenyeji watakwambia.
Mm.
Kwa Sababu tunaambiwa at certain point miaka ya nyuma ilikuwa kwamba kila duka lina generator, at least ka generator kadogo, kwa sababu umeme haukuwa reliable kabisa. Lakini tulipofikia sasa hivi tumefikia hatua kwamba inaweza ikapita mwezi mzima umeme usikatike, unless otherwise imetokea hiyo issue sasa ambayo kweli sasa kwamba inabidi kurescue kwamba bwana inahitajika labda inahitajika kiasi fulani cha umeme, kwa hiyo inabidi wateja fulani tuwatoe, na kabla hatujawatoa of course inatokea ghafla, lakini kabla hatujawatoa huwa tunajitahidi kutoa taarifa at least kupitia magroup ya WhatsApp na kwa wale wadau ambao wanakuwa karibu, tunaangalia namna nzuri ya kuweza kufikisha taarifa kwa wananchi. Lakini kiukweli hali imeimarika sana sana, na tunategemea siku za mbeleni swala la kukatika umeme litakuwa ni historia.
Okay. Historia. Eneo lako ni la afisa uhusiano na huduma kwa wateja. Sisi raia ndo watu wenu muhimu sana. Vipi mahusiano ya wateja na shirika? Kwa sababu kama tunaamini miundombinu inahujumiwa, na maana kuna raia barabarani pale, kuna raia mtaani wanaona pengine matukio lakini hawatoi taarifa wakati mwingine. Vipi kiuhalisia kwa picha unavyoiona Bwana Jimmy, mahusiano yakoje TANESCO na wananchi wake?
Asante. Umeniuliza swali zuri sana mtaalamu. Kimsingi mahusiano ni mazuri. Ni mazuri sana sana sana, kwa sababu naweza nikatolea mfano, kuna taarifa zinatokea, mfano hizi za nguzo kuungua sijui nini. Sio sisi ambao tuna patrol muda wote tunajua nguzo yetu ambayo iko Ngaya sasa hivi inachomwa moto, nguzo yetu ambayo iko labda sijui Isagee hivi labda au iko sijui wapi Uloa inaungua sasa hivi. Hapana, ni wananchi ndio wanaotupa sisi taarifa na tunaenda kurescue. Kwa hiyo mahusiano ni mazuri, isipokuwa wasiwasi wangu au jambo ambalo bado ninaliona ni kidogo ni changamoto ni namna ya utoaji wa taarifa au uelewa wa nini ambacho kinatakiwa kufanya nini kufanyika.
Yani kutoa direct, yani kuseme kutoa taarifa rasmi ya eneo husika ndio ni changamoto.
No, yes, kitu kama hicho, lakini tuiweke kwamba yani kwamba wananchi kutambua kwamba mimi nina wajibu gani juu ya hizi mali za serikali. Nazungumzia za serikali kwa ujumla. Yani kwa mfano, tutolee tu mfano, mtu anaweza akawa anapita na bodaboda, amefunga nondo, anaziburuza kwenye lami, anatembea au hata kwenye barabara. Wananchi wote wanaona. Lakini sasa kila mtu anaumia, mbona afanya kitu cha ajabu huyu? Unajua? Lakini sasa ni hatua gani tunatakiwa tuchukue kumripoti yule mtu? Ndio hivyo hivyo watu wanaweza wakaona mtu yupo wako kwenye matransformer wanafanya kazi, lakini sasa anashindwa kuelewa kwamba hata yeye ana wajibu wa kufika na kuhoji, kwa sababu hii ni mali ya umma. Yaani wewe ukatazwi kufika pale, jamani mnafanya nini? Sisi ni wahudumu wa shirika, wataonyesha kitambulisho, ni haki yako na ni wajibu wako. Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ndio hiyo. Kwa hiyo watu unakuta wanaona vitu lakini hawajui wajibu wao. Na nadhani ni swala ambalo bado tunalifanyia kazi, tuweze kuwajulisha tu wananchi wana haki na wajibu upi. Hii itatusaidia pia kuweza kuboresha haya mahusiano sasa na upatikanaji wa taarifa.
Au wakati mwingine kuna kuwa na hofu kwa wananchi kwamba labda akitoa taarifa zitavuja wakati mwingine, na inapelekea wale jamaa ambao wanafanya hizo shughuli kuwatafuta sasa. Mahusiano hayo ambayo mnadumisha na usiri pia upo katikati yake.
Asante. Of course naomba niwagarantie wananchi swala la usiri ni swala kubwa kabisa. Yaani tunatambua umuhimu wa usiri. Kwa hiyo swala la usiri ni swala kubwa kabisa ambalo tunalipa kipaumbele. Asante.
Na wananchi wanasikilizwa vizuri, wanapata nafasi ya kusikilizwa.
Ya, wananchi wanasikiliza kwa sababu namba zinapatikana muda
Namba zetu zile zinapatikana kwa wakati. Maana
Au mtu anapiga
wote.
Na zinapokelewa.
hey.
Namba zinapigwa, zinapokelewa na zinapatikana muda wowote, na wananchi wanasikilizwa.
Okay.
Na ndio maana kunakuwa kuna ngazi kwamba ukiona usikilizwi hapo una ngazi nyingine ambayo unaweza ukafika.
Okay.
Lakini nikuhakikishia sasa hivi shirika ni sikivu na tunajitahidi sana. Ndio maana hata unaona tunajitahidi kufika huku. Nadhani kipindi cha nyuma haikuwa rahisi kutuona huku, ila tunajitahidi kwa kweli.
Yeah. Safi sana. Bwana, bado tuko naye hapa Jimmy Jeremia, ni afisa uhusiano na huduma kwa wateja kutoka shirika la umeme nchini Tanzania kwa manispaa yetu ama wilaya yetu ya Kahama kwa maana ya TANESCO. Tukijaribu kuzungumza naye juu ya namna ambavyo miundombinu imekuwa ikihujumiwa na kuleta shida kwa wananchi. Bwana, tupo katika wiki ya huduma kwa wateja. Tuitazame pia hii. Inawezekana kawa ni moja ya fursa kubwa sana kwa wateja wenu kufahamu huduma ambazo mnazitoa, namna ambavyo pia mnashirikiana nao na vitu ambavyo vinapatikana. Kwanza tufahamu kwa nini ilikuwepo wiki ya wateja kwa uelewa wako Mr. Jimmy?
Asante. Swali zuri kwa uelewa wangu. Mteja, wanasema mteja ndo mwajiri wangu, mteja ndo bosi wangu. Yaani sisi tuko hapa kwa sababu ya wateja. Naamini hata sisi brand yetu kubwa Gold FM isingefika hiyo brand kuwa kubwa kiasi hiki tunavyoiona kama sio nani? Wateja. Kwa hiyo cha kwanza ni wateja, customer first. Sasa unapokuwa una mteja kama wewe mwenyewe tu ambaye uko duniani una siku yako ya kuzaliwa kwamba unashukuru Mungu kwamba nimefika leo, si ndio? Yes. Hivyo hivyo kwa wateja. Huyu mtu ambaye anakuweka lazima kunapata nafasi ya kumcelebrate, kumshukuru kwamba bwana, bila wewe nisingekuwa hapa. Sio kila siku uko busy tu unafanya kazi, unakimbizana na kumhudumia, lakini appreciation kwamba hii siku imekuwepo kwa ajili ya kuonyesha appreciation kwamba bwana tunawa value. Sione tuko kimya, lakini tunatambua uwepo wenu na tunatambua mchango wenu katika kutufikisha hapa tulipo. Yes, nadhani hiyo ndo sababu kubwa ya kuwepo kwa wiki ya huduma kwa wateja.
Sawa, katika wiki ya huduma kwa wateja mambo mengi ambayo mmekuwa mkiyafanya TANESCO, lakini nimeona hivi karibuni mmekuja na project mpya kabisa, ama inawezekana ni mpango ambao ulikuwepo unaitwa NiConnect.
Yes.
NiConnect kwanza ni nini?
Asante. NiConnect ni okay, tuanze na tafsiri. NiConnect ni application au ni mfumo ambao unamwezesha mteja kupata huduma kwa urahisi kabisa. Yaani ni aina mpya ya kupata huduma ya kidigitali. Unaweza ukafanya maombi, ni aina ambayo inamwezesha mteja kufanya maombi ya huduma ya umeme, kutoa malalamiko, kufuatilia maombi yake pasipo kufika ofisini. Na hii njia ni kwamba unaweza ukatumia application kama una Android au una iOS hizi Apple Store, ukaingia ukadownload application ya NiConnect. Lakini pia NiConnect unaweza ukaipata kupitia kiswaswadu, ukipiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli, unapata menu pale, utaenda namba 4 ambako mteja anaweza akafanya maombi ya umeme. Kwa hiyo NiConnect ni njia rahisi ya kumwezesha mteja kupata huduma ya umeme pasipo kufika ofisini, na ni rahisi kabisa.
Okay.
Huduma kama
Yes.
yani huduma kama zipi ambazo ni rahisi kupatikana kwenye hiyo NiConnect?
Okay. Kwanza kabisa ni tunaanza na huduma yenyewe ya awali ya maombi ya umeme. Hiyo ndo mama kabisa ambayo unaipata kwamba wewe huna haja ya kuja ofisini. Mfano, TANESCO wilaya ya Kahama inahudumia eneo kubwa sana kuanzia Isaka mpaka Kakola, Kakola mpaka Uloa, kote wanahudumiwa na TANESCO wilaya ya Kahama. Sawa, tuna ofisi ndogo ndogo au tuna sub offices kwa ajili ya kusogeza huduma, lakini ili kumrahisishia mteja asitoke mbali kuja kufuata fomu ya maombi ya umeme, kwa sababu utaratibu ulivyokuwa awali ilikuwa ni kwamba mteja itamlazimu atoke aliko, afike ofisini, achukue fomu, aende nayo kwa fundi, ikajazwe, airudishe ofisini, asubirie akapimiwe, akiona amechelewa kupimiwa arudi ofisini aulizie.
Afike mpaka ofisini. Na huyo fundi ni kutoka TANESCO au ni fundi wa kwake tu anamtafuta huko mtaani?
Wiring inafanyika na mafundi ambao wamesajiliwa na EWURA au wakandarasi ambao wana kibali cha kuingia ndani ya nyumba ya mteja. Sisi TANESCO majukumu yetu yanaishia au yanaanzia pale ambapo nyaya zetu zinakutana na nyaya za mteja. Haturuhusiwi kuingia au mfanyakazi wa TANESCO haruhusiwi kuingia ndani ya nyumba ya mteja. Yes. Kwa hiyo sasa atakapomaliza akaja akalipia, sijui control number imechelewa, arudi ofisini aiatafute. Ukija ukiangalia baada ya kuanza mfumo wa NiConnect, hayo mambo yote yamekwisha. Yaani wewe sasa hivi ulipo popote, haijalishi uko Tanzania au nje ya Tanzania, una uwezo wa kuombea huduma kwenye nyumba yako ambayo iko mahali popote pale Tanzania pasipo kufika mpaka unaunganishiwa huduma ya umeme. Na mambo yako transparent kabisa. Kama fomu yako imefika ina changamoto, utaambiwa kabisa. Unaweza ukacheck status ukaambiwa ina shida hii. Control number imetoka, bahati mbaya message haijafika, message zinawafikia wateja sasa hivi. Haijafika, una uwezo wa kuingia kwenye simu yako ukaangalia hali ya ombi na ukaona control number yako ukafanya nini? Ukalipia. Material yametoka, inakwambia kabisa imefungwa, inaambiwa kabisa sasa hivi mita yako tayari imeshafanya nini?
Ishafungwa.
Imeshafungwa. Kwa hiyo yani umeshaunganishwa na huduma. Kwa hiyo haikuhitaji wewe kutoka kwenda mbali kutafuta huduma. Unaweza ukaipata popote pale ulipo, na ndio maana tuko wiki ya huduma kwa wateja, tuna celebrate. Ni hatua kubwa ambayo TANESCO imeweza kuifanya katika kumsogezea mteja huduma.
Na hii ni app, oh?
Ndio.
Ni app ambayo ipo labda kwenye Google Store.
Yes, ni of course NiConnect inapatikana katika njia zote.
Kuna application ipo katika mfumo wa application, unaweza ukaipata Play Store au ukaipata iOS.
Mm. Mm.
Pia ni Connect unaweza ukaipata kupitia wanaita USSD code. Ukipiga nyota 152 nyota 00 alama ya reli, utaenda namba 4 pale kwenye masuala ya nishati, na utaenda namba 4 tena TANESCO ambako utafanya maombi. Lakini pia ni Connect unaweza ukaipata kupitia website ukiandika www.niconnect.tanesco.co.tz au ukiingia kwenye website ya TANESCO unaweza ukaipata ni Connect na ukaingia mule.
Mm.
Kwa hiyo una uwezo wa kufanya maombi kupitia njia zote, haijalishi una medium ipi. Kikubwa kwa ajili ya kufanya maombi ya umeme na ili uweze kutumia Niconnect itakuhitaji uwe na namba ya NIDA. Yes, kwa hiyo unaandaa namba yako ya NIDA, unaanza maombi, simple like that.
Sasa katika haya mahusiano ambayo mko nayo, ni vitu gani ambavyo huwa mnapenda sana kuvifanya katika kwa wateja wenu hasa inapofika wiki hii ya huduma kwao?
Asante. Pamoja na mambo mengine mengi ambayo yanakuwa yanaendelea
Ndio?
hapa katika hii wiki ya huduma kwa wateja, lakini moja kati ya mambo makubwa ambayo tunayafanya kwanza ni kutoa elimu kama hivi. Tunahakikisha tunatembelea media na kuwasiliana na wateja, kutoa elimu, lakini pia kufanya road shows, kutembelea kwenye masoko, kuongea na wateja wetu, kuwapa elimu, lakini pia kuwaelewesha ni nini ambacho tunakifanya na wapi ambapo tumefikia. Pamoja na yote huwa kuna ofa kwa wale wateja ambao wanakuwa wamelipia katika hichi kipindi, basi huwa tunajitahidi kuweza kuhakikisha tunawaunganisha kwa haraka. Yaani wale wateja ambao wanakuwa wamefanya connection ndani ya hichi kipindi ambacho sasa tunaendelea na nini? Na wiki ya huduma, basi tunakuwa tunawatembelea, tunahakikisha ndani ya hii wiki mteja anapata huduma mapema.
Okay.
Yes, ndani ya hii wiki basi kunakuwa kuna ofa kama hiyo. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tunakuwa tunayafanya kwenye kipindi kama hiki.
Okay.
Yes.
Kwa ni kipindi ambacho nataka kutueleza kwamba mtu akihitaji kuvutiwa umeme anavutiwa kwa wakati sasa hivi. Hamna ile ngoja ngoja. Maanake moja eneo ambalo pia linalalamikiwa sana kutoka kwenu ni kwamba mnachukua muda mrefu sana mtu kumuunganishia umeme.
Asante, na labda nikukumbushe tu, malalamiko yalikuwepo, ile yalikuwepo nyuma, lakini toka imeanza kutumika ni Connect, nikizungumzia tarehe 6 mwezi wa 6 ilivyoingia rasmi na tukaacha kutumia ule mfumo wa zamani. Sasa hivi wastani wa kumuunganisha mteja ni ndani ya siku 11.
Okay.
Yaani kwamba mteja akishalipia tunategemea ndani ya siku 11 tunakuwa tumeshamuunganisha. Hiyo ni wastani, lakini kimsingi tunajitahidi kwamba average iweze ikafika siku 7 mpaka siku 4. Kwa hiyo naamini sasa hivi hata yale malalamiko yaliyobaki nadhani ni machache au ni ya muda mrefu, lakini muda unavyozidi kwenda ninaamini automatically yataenda kuisha, kwa sababu ni kazi kubwa sana inayofanyika. Yaani ukimtafuta mteja ambaye ameomba umeme let's say mwezi wa 7, mwezi wa 8, kiuhalisia kabisa ye mwenyewe atakiri kwamba bwana, huduma imeenda haraka tofauti na ilivyo kawaida. Yes.
Okay. Tukiwa bado katika wiki hii ya huduma kwa wateja, nafasi uko nayo pia Mtanzania mwenzetu. Tuma ujumbe wako mfupi hivi sasa kwenda 0676 915 955. Tueleze kama una swali ama una jambo ambalo unataka kuliongeza hapa kwa Bwana Jimmy Jeremia, basi tujuze. Lakini kupitia 0767 887 950, hii ndo namba ambayo inakupa nguvu ya kupiga hapa na kutueleza. Kama una swali pia, Jimmy anasema yuko tayari kukujibu. Bwana Jimmy, tugusie kidogo bana kwenye eneo la unit bwana. Unit bwana zinakimbia sana bwana, watu wanalalamika huko. Tunakosea wapi si wateja?
Asante sana. Hilo ni swali zuri sana na nadhani hata usingelizungumzia kuna mteja angeuliza.
Lazima angeulize.
Yes. Kwanza kabisa turudi kwenye maana halisi ya luku. Luku ni kifupi cha neno lipia umeme kadri ya unavyotumia. Yes. Ndio
Lipia umeme kadri
Kadiri
Unavyotumia.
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 Ndo tafsiri yake kabisa.
Kabisa yani.
Okay.
Yaani hiyo ndo tafsiri yake kabisa, yani ndo wameifupisha wakaiweka hapo.
Okay. Look
Yes, kwa hiyo matumizi ya mteja ndio yanayosababisha umeme kwenda au yanayoangalia kwamba umeme utaenda kwa kasi kiasi gani. Huwa napenda kutumia mfano wa simu. Leo ukichukua kwenye simu yako ukaweka vocha ya 500, usipotumia ile simu, usipotuma message, usipofanya nini, ile 500 itakaa tu.
Ndio.
Labda kama ina expire date ndio itafanya nini? Itaisha.
Mm.
Lakini ukitumia kulingana na matumizi yako ndivyo ambavyo itakuwa inaenda. Hivyo hivyo kwa umeme. Jaribu tu, unaweka Unanunua unit zako labda za 10,000, za shingapi, unaziweka pale. Ukiziweka zile unit, usipowasha chochote, ule umeme hautoisha, utabaki pale pale.
Pale pale.
Uzuri hauna expire date umeme.
Okay.
Lakini sasa utakuwa unautumia kwa kazi gani? Lakini jinsi unavyokuwa unautumia na vifaa ulivyo navyo ndivyo umeme utakavyokuwa unazidi kwenda. Kwa hiyo sasa matumizi ya mtu ndio yanayo determine au yanayotafsiri uendaji au kwenda haraka kwa umeme. Hiyo ni moja. Lakini la pili, tumesema hatutegemei umeme ukiweka ukaisha, si ndio?
Ndio.
Ukaona umeweka umeme wako, umezima main switch alafu umeme unaisha au unapungua, jua kabisa kuna hitilafu au kuna changamoto kwenye mfumo mzima wa wiring. Kwa hiyo hapo sasa tunawashauri kama tulivyozungumza pale awali kwamba TANESCO haingii ndani ya nyumba ya mteja. Kuna wakandarasi ambao wanatambulika. Tunashauri unamtafuta yule, anapita anakagua, kwa sababu hata wiring pia ina lifespan. Uweze kuweka wiring leo, labda nyumba imejengwa leo, utegemee wiring ile itadumu maisha yote mpaka unafariki. Hapana. Hivi vifaa pia vinakuwa vinapoteza ubora. Kwa hiyo unapomleta fundi wa ndani akapita akakagua, ana uwezo mzuri wa kukushauri. Na sisi tunashauri bwana, wiring inatakiwa ipitiwe angalau kila baada ya miaka 4 kwa majumbani humu ndani. Kila angalau kuanzia miaka 4 5 pale unamuita mtaalamu, anapita juu, anakagua kwenye maungio yote, wiring, earthing, kila kitu, hakikisha kwamba kiko katika ubora wake. Kwa kurudi kurejea kujibu swali lako, na napenda kuambia ndugu kwamba matumizi ya mtu ndio yanayo determine kwenda au kutokwenda kwa huduma ya umeme kwa haraka.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo zile mambo za kusema kwamba uniti labda za 5,000 zimeisha kwa siku moja, labda inategemea na labda una freezer ndani, una TV, una jiko la umeme, unatumia alafu baadaye unalalamika.
Yes, vifaa. Sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo jinsi unavyozidi kutumia ndivyo ambavyo umeme wako unakwenda zaidi. Nimeona kuna huduma fulani ambayo pia mmekuwa mkiitoa kwamba labda kama wapangaji wako wanne tuseme kwenye nyumba moja, kila mtu anaweza kawa na luku yake, meta yake ile, kwamba yeye umeme wake ukiisha basi kwake kuna labda umeme unakatika, au labda kwake, yani kwa mfano ametumia labda umeme wa 4,000 kwa mfano kwenye nyumba. Umeme wake wa 4,000 ukiwa bado upo kwa wenzake, labda umeweka umeme wa 5,000 kwa wenzake, labda umeme wa 4,000 kwake upo, kwa wenzake labda umekata. Yaani inawezekana kwamba labda chumba hichi kikawa na luku yake na luku yake na luku yake, au luku ni moja tu.
Asante. Yani ume raise swala zuri kabisa na nadhani ni wakati mzuri kabisa kuliwekea awareness. Kuna kwa TANESCO, kulingana na utaratibu ni kwamba nyumba moja inatakiwa iwe na mita moja ya umeme, na hairuhusiwi kwamba eti nyumba moja basi kila mpangaji kila chumba kinakuwa kina mita yake.
Moja.
Ile ni kinyume na utaratibu. Jinsi ilivyo ni kwamba nyumba moja inatakiwa iwe na mita moja, isipokuwa labda ziwe ni apartments au ni nyumba tofauti tofauti ziko ndani ya compound moja, ndio tunaweza tukaangalia utaratibu wa zile nyumba zikawa zina mita tofauti tofauti. Hiyo ni moja. Lakini mbili, pale pale tunarudi sasa kwamba huyu sasa ana nyumba moja, je, hao watajuaje matumizi yao? Kuna vifaa wanaita submeters, eh? Yes, ukienda kwenye maduka ya hardware viuzi TANESCO, ukienda kwenye maduka ya hardware vinapatikana. Vile ndo tunashauri sasa, ikishafungwa ile mita moja, kama nyumba ina wapangaji wengi, sasa vile vinafungwa kwenye kila chumba cha mteja au kila pale ambako kila mteja anakuwa anatumia. Ile sasa ndio itadetermine we bwana mpaka umeme unaisha, let's say labda tumeweka umeme wa 1000. Mpaka unaisha, wewe bwana umetumia unit 7, wewe umetumia unit 4, wewe umetumia sijui unit 50. Ile inapima sasa. Sasa mtakapoangalia kulingana na kupima kule, pale ndo unajua sasa okay, huyu matumizi yake kimsingi yako hapa, huyu matumizi yake yako hapa. Na ndio maana huwa tunashauri sana kwenye nyumba ambazo tunakuwa tuna wapangaji, basi tufunge zile submeters, zitatusaidia. Maana watu sio waaminifu. Mtu anaingia unaona tu, unaweza ukaingia hata geto la mtaalamu, unakuta mtaalamu ana godoro liko chini tu. Alafu unahisi labda huyu jamaa hatumii umeme kabisa, na kweli anawaambia hatumii, ila kumbe akishafunga mlango yule mtaalamu anatoa vifaa vyake pale, unakuta anaita na kajiko ka umeme hata ka plate moja, yani kama vile yuko na nili fulani. Kwa hiyo tunashauri sana kuweka
Huyo ni mtaalamu.
Umesema mambo mengi yanafanyika, mnaunganishia umeme sasa hivi watu katika wiki hii ya huduma kwa wateja. Ni jambo la muhimu sana na ni jambo la pongezi kama mnachukua muda mfupi kwa ajili ya kuunganisha hiki. Mkiwa pale pale TANESCO pale, ndugu Jimmy, Namna ambavyo mnashughulika na haya matatizo ya wananchi, wananchi watakuwa wafuata hatua gani pindi ambapo wanakuwa na malalamiko?
Asante. Kwa ajili ya kuweza kuripoti malalamiko, TANESCO tuna kwanza kuna dawati la huduma kwa wateja ambalo lenyewe liko wazi mida ile ya kazi. Yes, na siku za kazi. Kwa hiyo mwananchi anaweza akafika akaripoti malalamiko yake. Akifika ofisini atafika kwenye ile dawati, ataonana na mtaalamu pale na atasikilizwa.
Tunaelekea msimu wa mvua sasa hivi, na moja ya changamoto tunahitaji maji mengi ili tuzalishe umeme wa kutosha, lakini wakati mwingine kipindi cha mvua ndio kipindi ambacho umeme unakatika sana, na wakati mwingine kuchangia hata uwepo wa shoti na madhara kwa jamii. Tahadhari ipi ambayo mwananchi atakuwa kuichukua kuelekea katika kipindi hiki?
Asante. Nashukuru, na naomba nizungumzie jambo moja hapo, niweke vizuri. Kweli tumezoea kwamba kipindi cha nyuma kweli ilikuwa kipindi cha mvua, umeme ndo unakatika. Hadi wakawa watu wanajiuliza, ukiingia mitandaoni unaona kwamba hivi kuna uhusiano gani kati ya TANESCO na mvua? Yani kwamba ikinyesha tu au mawingu tu, wengine wanakwambia ni mawingu tu.
Ndio. Huo.
Sasa hivi hali imebadilika kiukweli, imeimarika, na kimsingi tunajua mvua mara nyingi huwa zinaambatana na upepo, zina maji yale yanakuwa ni mengi, na tunajua umeme na maji ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Kwa hivyo kwa kipindi kama hiki, tahadhari kubwa ambayo tunawashauri wananchi waweze kuchukua, kwanza kabisa ni kulisaidia shirika kuidentify kama kuna namna yoyote unaona kuna miundombinu haiko sawa au ikadhurika kutokana na mvua, labda imekuja mvua ya upepo mkubwa sana ikapelekea nguzo zetu kuanguka, nguzo kulala, sijui mara huko pale imezuka limeenda limekata nyaya na nini. Ni wakati muhimu sana ambako wananchi inabidi wawe na hizi namba za dharura na kutoa taarifa mara moja. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, wananchi wasijichukulie maamuzi mkononi. Kuna wataalamu ambao wanafundishwa na wanajua namna gani ya kukabiliana na majanga yanayohusiana na umeme. Sasa mwananchi anaweza akaona waya huko chini akataka kwenda kuokoa, aende aushike aurudishe sehemu sahihi. Umeme ni hatari jamani, inaweza ikapelekea hata kupoteza uhai wa mtu. Kwa hiyo tahadhari kubwa ndio hiyo, lakini kimsingi tunategemea hata katika msimu unaokuja basi hali ya umeme itabaki kuwa imeimarika vile vile, kwa sababu marekebisho au matengenezo yanayofanyika kwenye miundombinu ni makubwa sana kwa ajili ya kukabiliana na tukijiandaa kuelekea msimu huu.
Tutamatishe kwa kutujuza namba ambazo wateja wenu watazitumia ili kupata huduma moja kwa moja, hasa ambapo kunatokea jambo lolote la hatari.
Asante. Naomba nianze kwa kutaja namba za dawati la dharura kwa ajili ya kutoa taarifa pale ambapo inakuwa imetokea hitilafu. Namba ya dawati la dharura TANESCO wilaya ya Kahama ni 0765 922 366. Naomba nirudie kwa lugha nyingine ili kukazia, maana 9 na 6 kidogo huwa zinachanganya kwenye namba. Okay, ni 0765 922 366.
Okay.
Yes, hiyo namba ya dawati la dharura pale ambapo inakuwa imetokea hitilafu muda wowote, mwananchi anaweza akapiga na akaripoti changamoto yake.
Okay.
Yes.
Unaweza kumalizia Lucy?
Hapana, nitamuuliza off mic, maana kuna jambo moja, kuna siku tulikuwa tunajadili na Chacha kwamba sijui ni utaratibu ambao ulikuwepo zamani ama ndio hivyo inavyotakiwa, kwamba tumesikia shoti nyingi zikitokea za umeme inatakiwa kama ni kuna masuala ya bima pale, sijui kulipwa gharama, fidia na vitu kama hivyo.
Umekaukiwa eh? Off mic, eh.
Sasa ikaibuka hoja moja kwamba TANESCO inasemekana, lakini sina uhakika kwa sababu yupo hapa atatuambia, kwamba vifaa vyote vya umeme ambavyo unavitumia ndani kwako unatakiwa, kuna fomu maalum kule TANESCO ya kujaza, uorodheshe kwamba bwana, mimi natumia pasi 3, ninazo TV 8, nina friji 10 hivyo. Ili ikitokea hitilafu kweli hivyo vitu vimepotea, wanajua kabisa kwamba imesababishwa na shoti ya umeme, TANESCO wanalipia gharama. Ili jambo lina ukweli wowote?
Yeah. Asante. Yaani lile lingeenda off mic ungekuwa hujawatendea haki wateja.
Na ni uchoyo.
Ni jambo zuri sana. Yaani kweli kuna haja ya kuzungumza vingi sana yani. Kimsingi ni kweli TANESCO ikitokea shida na kama kweli mteja yuko sahihi, ikaonekana ile shida imepelekea TANESCO ndo amempelekea TANESCO, yani TANESCO amepelekea mteja akapata madhara au hasara, basi tunawajibika kama ilivyo kwa nanili yoyote ile, tunawajibika. Lakini sasa kuna conditions kama ulivyosema.
Kimsingi mwananchi unapojenga nyumba yako, mteja unapokamilisha nyumba yako au sijui ni taasisi, ni kiwanda, una wajibu wa kupeleka taarifa ya vifaa vyote vinavyotumia umeme ukavifikisha TANESCO. Hiyo ni moja. Kwa endapo kama utafanya maboresho yoyote, ukafanya mabadiliko yoyote, ukaongeza kitu chochote. Let's say leo umetuletea kwamba nina TV moja, sina redio sijui, afu nina taa labda ziko mbili tu sebuleni na chumbani.
Sabufa moja.
Mungu amekujalia umeongeza vyumba, umejenga gorofa, umeme si ule ule. Yes, umejenga gorofa, umeweka TV 6, umeweka sabufa 4, umeweka sijui taa 10 na ngapi hata 50. Ikija ikatokea madhara, sisi yani unapofika TANESCO wao wanachokifanya wanarejea. Wakati unaleta taarifa ulikuwa umeweka nini? Wanakuja kugundua yani wewe ulikuwa una TV moja tu na taa.
Wakati huo inaonyesha nyumba ni kubwa.
Leo hii unakuja kutudai TV 12 na sabufa 4, pale inakutoa. Hiyo ni moja. Lakini mbili, hivi vifaa vyetu tuna wajibu wa kuvilinda. Ni swala ambalo liko wazi kwamba umeme pia hauko stable kwa 100%. Tunajitahidi kwamba uwe stable, lakini hata ukifunga ile stabilizer utaona kabisa namna ambavyo inakuwa inacheza na inapanda na kushuka. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuvilinda, kuweka vifaa vya kulinda vifaa vyetu tunavyonunua. Yaani leo hii huwezi ukaniambia eti umenunua TV ya 500,000 unashindwa kununua stabilizer ya labda 20,000 kulinda ile, yani unashindwa kulinda 500,000 kwa 20,000. Au unanunua friji ya 1,000,000 unashindwa kuweka fridge guard 30,000. Sawa? Yaani unashindwa kulinda 1,000,000 kwa 30,000. Sasa ni wajibu wetu, ndio maana hata inapotokea shida yoyote TANESCO atakapofika, kitu kingine ambacho atakiangalia ni hiko, je, uliweka vitu vya kulinda vile vifaa vyako? Sawa? Kwa sababu huo pia ni wajibu wa mteja. Na kwenye ile fomu ya maombi ya umeme kuna wajibu wako ambao unakuwa umeandikwa, mteja inabidi autimize. Kwa hiyo ataangalia kama kweli umeweka vile vitu vya kulinda, ndio wataenda sasa hatua nyingine. Kwa hiyo mteja ana wajibu wa kuwasilisha taarifa sahihi na kulinda vifaa anavyokuwa navyo.
Okay.
Na nikuhakikishie, ukifuata hizo taratibu zote, sidhani kama utapata shida. Mimi toka nimeajiriwa mpaka leo hamna kesi ambayo TANESCO tumeenda tukalipa. Yaani na maana
Watu ni kwamba watu hawalipi, hawajazi zile fomu.
kimsingi ni kwamba makosa yanakuwa ni kwa mteja. Yaani ukifuata taratibu zote umeme hauna shida. Yaani ukifuata hivyo vyote ambavyo unakuwa umelazimishwa kufanya, itabaki ni historia yani kwamba kabla ya friji yako haijaungua, hii fridge guard itakuwa imepata shida. Hii 30,000 tu chap, umeona? Main switch iko vizuri, si circuit breaker lazima uwe unaitest kila baada ya muda fulani iko vizuri. Kwa vitu kama hivyo lazima kuzingatia.
Sawa.
Hivi kuna la mwisho la nyongeza, kuna umuhimu wa kufanya yani kurenew system nzima ya wiring kwenye nyumba baada ya muda gani?
Asante. Ni tunashauri angalau kila baada ya miaka angalau 4-5 pale unapitia. Yaani unamuita mtaalamu ule, anapita juu kule, anakagua wiring, anakagua vifaa vyote mpaka earthing, anaweka mambo yanakuwa sawa. Tunashauri kwa majumbani, lakini kwa viwandani nadhani baada ya mwaka mmoja miwili hivi, inategemea na ukubwa wa kiwanda.
Okay.
Yes. Lakini ni muhimu sana kufanya hilo, na hilo pia linazingatiwa.